Wizara yetu ni wizara ina mambo mengi, na tukisema tunayazungumza yote yanaweza yakachanganya. Kwa hivyo tumeyagawa, nasema bora leo tuzungumze maeneo mawili tu, lakini wizara hii inazungumzia masuala ya barabara, miundombinu ya barabara kama mnazoziona zinajengwa sasa hivi, lakini hiyo tutakuja kuzungumza siku yake. Lakini kuna miundombinu ya viwanja vya ndege, hiyo nayo tutakuja kuizungumza siku yake. Tuna miundombinu ya bandari, na hasa leo ndo focus ya mazungumzo haya, lakini tutagusa kidogo pia na airport, na hasa hatugusi zile airport kwa maana ya ujenzi, lakini tutagusa airport kwa maana ya development zilizofanyika pale katika jengo la tatu, jengo namba 3 la abiria, Terminal 3. Kwa hiyo tuna pia wizara hii inahusiana na miundombinu ya mawasiliano, na tumetenga eneo karibu la mita square 10,000 zinafanywa haraka haraka kucompress kifusi ili yakakae pale, bandari ibaki kuwa na nafasi ya kutosha kwa kuweza kufanya operation zake. Na hilo ni moja katika juhudi ambazo tunazifanya serikali hii, tunafanya wizara hii, lakini pia shirika linafanya kazi hiyo. Tunahisi kwa kuongeza space hii ile ya kule ndani, space ya bwawani, lakini na ya maruhubi, tutapunguza msongamano mkubwa sana wa makontena uliopo hivi sasa. Lakini pia tunahimiza wafanyabiashara nao hasa wenye zile bidhaa ambazo nadhani ni homogeneous, zenye bidhaa aina moja, waweze kuchukua makontena yao na kwenda kuyafungulia katika maeneo yao. Lakini pia tunahimiza wafanyabiashara hao hao kwamba wasitumie bandari kama ni storage. Mtu ana makontena yake alafu anayaacha bandarini kwa muda mrefu kama store, wayatoe uende wakafungulie katika maeneo yao kwa zile bidhaa zinazofanana, homogeneous product, wakafungulie huko, na zile bidhaa nyingine mchanganyiko zitakwenda kufunguliwa katika eneo la bwawani. Hizo ni sehemu ya jitihada zinazofanyika. Lakini pia tulisema kwamba tuna challenge ya vifaa, na shirika imefanya jitihada kubwa sana ya kununua vifaa aina mbalimbali ambavyo vingi vyao vimeshafika. Kuna winch truck, kuna terminal tractor na trailer lake, kuna spreader ziko 4 ambazo zimeshafika, kuna reach stacker 3 plus 1, kuna mobile harbor crane ambayo ya tani 124 ambayo iko pale imeshafika. Na kwa mfano hii mobile harbor crane sio kwamba unakwenda kuinunua tu dukani kwamba ipo, inabidi uweke oda itengenezwe, na kutengenezwa kwake inaweza kuchukua mwaka mzima. Bahati nzuri sisi tuna bahati sana kwamba wakati tunapeleka oda tayari nadhani kulikuwa na nchi ambayo iliagiza mobile harbor crane hii, oda yao wakaiacha, tukaipata sisi, ndio ikafika kwa haraka. Pengine hata sasa hivi ingekuwa haijafika. Lakini kuna mobile harbor crane nyingine ya tani 60 ambayo tunaikusudia iende baadaye, iende Pemba kwa ajili ya bandari ya Pemba, ambayo nayo pia tunataka kuigeuza kama ni bandari ya makontena, na mengi mengineyo kwa upande wa vifaa. Kwa upande wa vifaa sasa hivi pia niseme tu na niwaambie wananchi kwamba tumeshakuwa vizuri. Kabla ya hapo tulikuwa na hali mbaya, na tulikuwa tunasema kwamba vifaa bandarini vilikuwa vichache, havipo. Bahati nzuri sana kwa kuja vifaa hivi sasa tuna matumaini makubwa, tukaongeza na space, operations za bandari yetu zinaweza zikapata afueni kubwa. Nimepata habari kuna wakati hapa Tulikuwa tuna uwezo wa kuteremsha makontena 34 usiku mzima sababu ya vifaa, na tulikuwa na lile mobile harbor crane pale nyuma lililoharibika, na tukawa tunategemea makreni yale yanayokuja na meli yenyewe ndiyo yatumike katika kushusha makontena, ambayo efficiency yake ilikuwa ndogo, fanisi mdogo, na ndio maana tukawa tunazidi kuzifanya meli zinachelewa kukaa katika ukuta. Juzi kuna meli nimepata habari katika shift ya usiku mmoja waliweza kushusha kontena 109 kwa kutumia ile mobile harbor crane mpya. Sasa kutoka wastani wa 34, 40, maximum 50, 60, mnapandisha mnakwenda mpaka 109, na kuna uwezekano wa kuongeza idadi hiyo ya makontena. Kuna meli ambayo ingechukua muda mrefu pengine na makontena 250 inaweza sasa hivi ikashushwa makontena yake kwa masaa 24. Tuna uwezo sasa hivi wa kuiweka meli kutokana na vifaa tulivyonavyo ikashusha makontena yake kwa average ya siku 3 badala ya average ya siku 7, siku 8, siku nyingine ilikuwa inakwenda mpaka siku 10. Kwa efficiency imeongezeka. Na kwa kuongeza efficiency, lakini pia katika vifaa hivyo hivyo kwa kuongeza efficiency tunaongeza pia mapato na tunapunguza gharama. Kwani moja ya faida kubwa ambayo tunayo baada ya kupata vifaa hivi. Sasa baadhi yetu bado tuna wasiwasi, na mimi nasema wasiwasi ni akili. Kila ukiwa na wasiwasi ndio unaweza ukajitahidi kuimprove zaidi. Lakini mimi nataka niwatoe wasiwasi kwamba sasa hivi tuko katika track sahihi ya kwamba tutaweza kuimprove au kuimarisha utendaji wa bandari tutakapokamilisha maeneo yote haya na kuyaondoa makontena, lakini pia na vifaa hivi kuweza kufanya kazi. Na tuna mpango na tayari umeshaanza kwamba sasa operation za bandari zifanyike masaa 24. Kama tulikuwa tunafanya kutwa, sasa itafanyika kwa masaa 24. Na taasisi zote zinazohusika tayari tumeshaziarifu kujipanga na kuanza kutoa huduma kwa masaa 24, ambayo hiyo itaenda sambamba na kuimarisha ulinzi katika maeneo hayo, ili watu wasije wakatumia mwanya wa usiku kufanya vitu ambavyo havipendezi kufanywa, havitakiwi kufanywa na kinyume na utaratibu na sheria zetu. Kwa tunahisi tukiyafanya yote haya katika kipindi hiki, huduma za bandari zitaimarika. Mimi nina imani hiyo, na ningeomba sana wananchi nao wajenge imani hiyo. Sisi hatulali, tunafanya kazi masaa karibu 24 katika wizara hii kuhakikisha kwamba unafuu unapatikana katika bandari ya Malindi. Na tumeshazungumza watendaji wote ndani ya wizara hii kwamba sasa hatuna nafasi ya kupumzika. Sisi ni kufanya kazi mpaka yale matarajio ya wananchi na matarajio ya kiongozi wetu yaweze kufikiwa. Ndio maana unaona jitihada ya kwenda pale Malindi, jitihada ya kuja Bwawani, jitihada ya kuja Maruhubi tunaifanya kwa kasi kubwa. Tumewaambia wenzetu wanaoshughulikia eneo la Maruhubi wafanye kazi usiku na mchana ili eneo hili lipatikane kwa uchache ndani ya wiki mbili liwe limeshaanza kazi. Lakini tuna pia mipango ambayo ni vyema wananchi waijue. Shughuli za Malindi hasa za makontena Container terminal, tuna mpango wa kuzihamishia katika bandari ya Mangapwani. Na kwenye bandari ya Mangapwani tunataka iwe bandari ambayo ni jumuishi, sio bandari ya makontena tu. Ni jumuishi kwa maana tuna bandari ya kontena, bandari kichele wenyewe wanazita, tuna bandari ya mafuta na gesi katika eneo lile, kwa sababu tunajua kwamba nchi yetu imo katika utaratibu wa kutafuta mafuta na gesi, lakini pia bandari ya uvuvi, na tuwe na chelezo katika eneo la Mangapwani. Badala ya kwenda Mombasa na meli zetu, basi meli zetu hapa ziwe zinapandishwa hapa hapa, lakini na nyingine pia zinazotoka Dar es Salaam, hata Mombasa ziweze kuja na kupandishwa Zanzibar. Na serikali imeshachukua jitihada kubwa, na sasa hivi tuko katika mazungumzo ya kumpata msimamizi na mjezi wa bandari hiyo, ambayo mazungumzo hayo yanakwenda pia kumpata msimamizi kwa ajili ya uendeshaji, si ubinafsishaji. Maanake kuna wengine wanazitafsiri hizi terms tofauti. Bandari haibinafsishwi. Bandari tunamtafuta msimamizi na muendeshaji kwa mikataba maalum. Na katika kulitayarisha eneo la Mangapwani, hivi sasa kuna mkandarasi yuko site. Mkandarasi yuko site kwa ajili ya ujenzi wa barabara ambazo tunaziita access road zinazozunguka eneo hilo. Jumla ya kilomita 12 kwa kilomita 24 zitajengwa kuzunguka eneo lote la bandari ya Malindi, ambalo litakuwa eneo la bandari lakini pia eneo pia la uwekezaji. Juzi tulikuwa huko, tumelitembelea eneo lote, mkandarasi yuko vizuri. Wananchi wa Bumbwini wenye mali zao, wenye vipando vyao, wenye nyumba zao wasiwe na wasiwasi. Tathmini inafanyika na watoe ushirikiano kwenye tathmini hiyo, na kila mwananchi mwenye haki yake atalipwa fidia stahiki katika eneo lile. Yote haya yanafanyika wakati huku Malindi tunachukua jitihada hizi za muda mfupi, na pia tuna za muda wa kati na muda mrefu zinaendelea upande wa Mangapwani. Lengo letu shughuli zote zinazofanyika Malindi za makontena, za kichele zihamie katika bandari ya Mangapwani. Bandari ya Malindi kwa mujibu wa mipango ya serikali inatakiwa kuwa ni bandari ya kitalii. Hapo baadaye tukishakamilisha mambo yote haya na kuhamia Mangapwani, ile itakuwa ni bandari ya kitalii. Tuna mipango pia hata ya kuondosha bandari ya abiria na ya magari kutoka Malindi kuja Mpigaduri. Hiyo ni mipango, na sasa hivi tayari tumesign na company moja inaitwa Devco. Walikuja hapa, tumesign hati ya makubaliano katika ujenzi wa bandari hiyo ya abiria pamoja na car terminal katika eneo la Mpigaduri, na taarifa nilizonazo wanakamilisha upembuzi yakinifu yao ili waje tuendelee na mazungumzo kwa ajili ya shughuli hizo. Kwa hiyo ni mipango ya muda mrefu na muda wa kati, lakini muda mfupi tumechukua juhudi hiyo katika bandari ya Malindi kuisaidia kupumua bandari hii na iweze kuleta ufanisi unaohitajika. Tunafahamu katika serikali na tunafahamu pia wizara kwamba bandari ndio lango kuu la kiuchumi kwa nchi yetu. Tusipokuwa na ufanisi katika eneo lile, Biashara inakuwa na vikwazo, gharama zinaongezeka, na zikiongezeka gharama pia na maisha ya wananchi pia yanapanda kwa sababu ya ughali wa bidhaa zinazotokana na kuongezeka kwa gharama za cargo handling katika bandari yetu. Mbali ya hizo sababu nyingine za kupanda kwa bei duniani zikiwemo za vita vya Ukraine na Russia, lakini vile vile masuala haya ya COVID bado hayajatulia kuifanya dunia kuwa ni sehemu kama ilivyokuwa huko nyuma kibiashara. Sasa haya yote sisi tunayafahamu, na jitihada zetu kama serikali, kama wizara, kama bandari zipo. Lakini eneo jingine ambalo nataka pia nilizungumze katika bandari hiyo hiyo ya Malindi, katika kuimarisha ufanisi, kwanza kuzifanya taasisi zote zinazohusika na shughuli mbalimbali pale bandarini kufanya kazi pamoja katika eneo moja, one stop center. Na mfumo umeshaandaliwa. Tumeandaa mfumo huo kwa mashirikiano makubwa na wenzetu wa eGas. Mfumo upo na taasisi hizi sasa ambazo zinatakiwa zifanye kazi masaa 24 kwa siku, lakini nazo zinatakiwa zifanye kazi chini ya mwavuli moja kama one stop center. Lakini kama hayo yote hayatoshi, tuna mradi wa mfumo wa bandari e-port, mradi wa mfumo wa bandari electronic port. Na kama tunavyojua sasa dunia inakwenda na teknolojia, teknolojia ya habari, tehama na huduma nyingi sasa hivi zinakuwa digitalized kidunia, na bandari nyingi duniani zinakwenda na mifumo hiyo. Na sisi tukasema tuende na mradi huu. Bahati nzuri tumeingia mkataba na kampuni mbili, kampuni moja inaitwa Fortress na kampuni nyingine Wasila, na tayari zimeshaanza kazi ya kuleta vifaa, na kabla ya kuvileta hapa kwanza kuvitengeneza vifaa hivyo, lakini kuja kuweka mfumo sasa utakaosaidia katika shughuli na harakati za uendeshaji wa bandari yetu ya Malindi, lakini pia utasaidia pia katika uendeshaji wa bandari nyingine zitakazokuwepo hapa Zanzibar, ziliopo na zitakazokuwepo hapa Zanzibar. Sasa mfumo huu uko katika hatua nzuri sasa hivi, na naamini mafunzo yanaanza kutolewa kwa watendaji wa bandari, na nilisema pale tuna tatizo pia la ujuzi na uwezo wa watendaji wetu katika kuendesha mifumo hii. Sasa kabla mifumo haijaanza kuwa commissioned, tayari vijana wetu wanapatiwa mafunzo, na mifumo hii itakuwa katika maeneo mbalimbali. Kuna eneo moja ni linalohusu na terminal operation, ule uendeshaji wa bandari yenyewe utakuwa na mfumo wake wa kidijitali, wa kielektroniki. Lakini pia tutakuwa na mfumo wa kutrack vyombo, kuvifuatilia vyombo, kuweza kujua vinaingia na vitafika lini, ili bandari sasa iweze nayo kujipanga katika kutoa huduma zake. Lakini pia kutakuwa na mfumo sasa wa kumanage resources zetu tulizo nazo, ikiwemo staffing, magari yetu, fleets, watendaji wetu, ili sasa resources tulizo nazo au rasilimali tulizo nazo ziweze kufanya kazi zake kwa ufanisi unaotakiwa. Lakini kutakuwa na mfumo mwingine jumuishi ya mifumo yote hii. Sasa hayo yote yanafanyika ni sehemu ya jitihada za serikali, na wakati vinafanyika hivi, Ndugu wananchi, si rahisi wakati mwingine kuona matokeo hapo kwa hapo, na hili naomba niliseme vizuri tu. Sasa tunapozungumza tunaweka mifumo, mifumo hii inatengenezwa, vifaa vinatengenezwa, radar systems zinatengenezwa, na mkurugenzi atanisaidia kwenye hilo, na naamini rada hii itakapokuwepo pia itatusaidia hata kudhibiti zile bandari bubu ambazo tumekuwa na tatizo nalo kubwa sana, hasa katika ukusanyaji wa mapato. Lakini lazima zitengenezwe na kuna muda ili zije. Tulizungumzia vifaa, vifaa vinahitaji pia muda, na bahati nzuri tushukuru kwamba vimekuja kwa wakati muwafaka, bahati tu, lakini vinahitaji muda ili viweze kuja. Na kama nilivyosema, vifaa hivi vinachukua pengine miezi 12 kuvitengeneza tu, kwa sababu huvikuti viko off the shelf, kwamba unakwenda tu unavinunua unakuja kuweka, utoe oda vitengenezwe kwa mujibu wa specifications zako. Kuhamia Malindi na ni kuhamia Mangapwani nako kunahitaji muda hivyo hivyo, ujenzi ufanyike, ndo kazi hizo zimeshaanza. Kwa hivyo pia wananchi, mimi ningeomba pia tunapopata haya mashaka tujue kwamba dhamira ya serikali yetu ni dhamira njema, sahihi, na yanayotekelezwa yanatekelezwa kwa mujibu wa kusaidia kuyaondoa mapungufu yaliyokuwepo kama nilivyosema katika kipindi cha muda mfupi wakati, na tutatekeleza katika kipindi cha muda mrefu. Kwa hili moja nilitaka nilizungumze ili wananchi wafahamu na wafahamu jitihada tunazozichukua. Naamini kabisa shida inayopatikana na wadau wetu wa bandari, mimi tunaielewa, serikali inaielewa, lakini ni vyema pia na wenzetu kufahamu kwamba jitihada zinafanyika. Hivi sasa pia tuko katika mpango wa kuweka kamati maalum, kamati ya kuimarisha huduma za bandari. Na tulisema tusiwe peke yetu, ikawa bandari tuko sisi tu bandari, pamoja na kwamba tunawashirikisha wadau, lakini katika suala zima la usimamizi, hebu basi tuunde chombo, na hichi chombo kitaundwa kwa sheria na kitapewa meno ya usimamizi, kinaitwa Port Improvement Committee, kamati ya kuimarisha huduma za bandari. Wadau wote hawa wa bandari watakuwa ni sehemu ya wajumbe wa kamati hiyo. Mimi na matumaini makubwa chini ya usimamizi wa rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, chini ya usimamizi wa wizara yetu na chini ya usimamizi wa shirika lenyewe la bandari, na jitihada hizi tunazozifanya katika kipindi kifupi, hatutaweza kuondoa matatizo yote kwa wakati mmoja 100%, lakini kutatokea na nafuu kubwa itakayopatikana katika operation za bandari yetu. Sasa hilo lilikuwa kwa upande wa bandari. Tutakupeni nafasi baadaye ya kuuliza, na kama nilivyosema mwanzo, nao wataalamu hapa wataweza pia kusaidia katika eneo hilo. Lakini eneo la pili ambalo nilitaka pia niligusie leo, na huwa lina maneno kidogo mengi, na tukasema ni vyema pia tutoe ufafanuzi kwa baadhi ya mambo, ni eneo la uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume.
Sote ambao tulikuwa tukitumia uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume huko nyuma na sasa, tunajua changamoto zilizokuwepo huko nyuma, changamoto za uwanja wenyewe, na pale pia tulikuwa na ufinyu wa nafasi. Tulikuwa na Terminal 2 peke yake, jengo la abiria la Terminal 2, kwa sababu Terminal 1 ni lile jengo linalotumiwa na viongozi na wageni mashuhuri. Terminal 2 ndo lile ambalo tulilokuwa tukitumia kabla ya kujengwa Terminal 3. Na ndege zote zilikuwa zinakuja zinashuka kwenye Terminal 2. Na abiria wote domestic na international tulikuwa tunatumia Terminal 2. Watoa huduma tulikuwa nao Transworld, mara walianza Zati wakaja na Transworld, na ndege zote zilikuwa zinahudumiwa na makampuni mawili haya ya ground handling, na uwanja ulikuwa ule ule na ni terminal ulikuwa ile ile. Serikali ikaona kwamba kuna haja sasa ya kupanua nafasi kwa ajili ya kuwa na kuendana na ongezeko la abiria, lakini ongezeko pia la watalii wanaotembelea visiwa vyetu. Kwa serikali ilianza katika awamu tofauti kufikiria kujenga na baadaye kuanza kujenga jengo la abiria la Terminal 3. Jengo limejengwa, lilichukua muda kwa sababu mbalimbali, sitaki kuzieleza hapa, lakini hatimaye jengo limefunguliwa. Lakini kama nilivyosema, huduma na sisi wengine wasafiri zilizokuwa zikitolewa wakati ule tulikuwa tunaziona. Ufinyu wa vifaa ulikuwepo, ufinyu wa magari ya kuchukulia abiria ulikuwepo. Serikali ikaamua kwa dhamira njema kabisa ya kuimarisha huduma za uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume ili uendane na viwango vya kimataifa. Naomba hapa nirudie kwamba dhamira ya serikali ni kuimarisha huduma za uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume ili huduma hizo ziendane na viwango vya kimataifa. Toa mfano mdogo tu. Magari ya kuchukulia abiria kutoka kwenye ndege kuwaleta kwenye jengo na kuwatoa kwenye jengo kuwapeleka kwenye ndege ni tofauti na magari tunayotumia kama daladala, lakini huko nyuma ndio tulizokuwa tukitumia. Hasa tuimarishe viwango. Katika kuimarisha viwango, serikali ikaamua basi kuingia mkataba na kampuni ambayo itaweza kuboresha viwango na kuleta viwango vinavyoendana na viwango vya kimataifa. Kwa nia njema kuimarisha huduma, nchi hii ni ya kitalii, na kuvutia watalii wengi zaidi kupenda kutembelea nchi yetu. Tulikuwa na tatizo la space, wakati mwingine abiria wanapoingia na ndege mbili tatu, foleni inakaa mpaka nje. Tusisahau Abiria walikuwa wakilalamika, wananchi walikuwa wakilalamika, joto lilikuwa jingi. Sasa hiyo sio experience nzuri kwa mtalii anayoingia katika nchi. Ile first impression akifika kwenye nchi lazima apokelewe na huduma za viwango, na anapoondoka pia aondoke na pleasant memory kwamba nimefika Zanzibar, nimeingia, nimepokelewa vizuri na natoka vizuri. Ndio utamfanya huyu mgeni huyu atamani kurudi tena. Lakini pia tutamfanya mgeni huyu pia aweze pia kusimulia wenzake wengine na kuwataka watembelee. Kwa hivyo ni swala zima la anapoingia, huduma anazopata akiwa nchini, lakini vile vile na anapotoka nao pia atoke na memory nzuri kuhusu nchi yetu. Na hayo unaweza ukayafanya kwa kuweka huduma bora katika maeneo ya kuingilia katika nchi. Moja ya eneo hilo ni uwanja wa ndege. Kwa dhamira hiyo ni dhamira sahihi iliyowekwa, na huduma za Terminal 3 hivi sasa kwa aliyebahatika kupita pale ni huduma ambazo naamini na tunasikia wanaopita wanatuambia kwamba zimeimarika zaidi na ni bora katika nchi nyingi za Afrika Mashariki na Kati. Serikali imeingia mkataba na kampuni tatu. Kuna Segap ama Aegis. Kampuni hii ni ya Kifaransa na ipo pale kutusaidia katika masuala mazima ya usimamizi na uendeshaji, kutoa ile technical support katika masuala ya usimamizi na uendeshaji. Lakini tuna kampuni nyingine Emirate Leisure, ambayo Emirate Leisure na Dnata ni kampuni ambazo ziko kwenye group moja, Emirate Group. Emirate Leisure inaendesha ile lounge, chumba cha abiria cha Marhaba, kinaendana na viwango vya kimataifa, inaendesha mikahawa, inaendesha na maduka. Na kampuni ya Dnata nayo, kampuni hii ni kwa ajili sasa ya ground handling, abiria, mizigo ndio inashughulikiwa na Dnata. Sasa wapo wenzetu wengine wana wasiwasi, pengine sheria zimekiukwa. Mimi nasema sheria hazikukiukwa kwa ufahamu wangu, mimi sio mwanasheria, lakini kwa ufahamu wangu. Kwa mtu mwingine anaweza akawa na tafsiri yake nyingine. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Hakuna kampuni au shirika lolote la ndege lililozuiliwa kupata huduma ya wale ground handlers waliopo. Kuna ground handlers watatu. Kuna ground handlers ZAT, Transworld na sasa tuna Dnata. Kilichofanyika kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya viwanja vya ndege kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 2 kinatoa mamlaka kwa ZAA kupangia hawa ground handlers maeneo ya kufanyia kazi zao. Uwezo huo umetolewa kwa mujibu wa sheria na ndicho kilichofanyika. Kesho kutwa tukijenga Terminal 4, Terminal 5, Haimaanishi kwamba automatically ground handlers hawa waliopo watakwenda Terminal 4, watakwenda Terminal 5, watakwenda Terminal 6, watapangiwa. Na wala si jambo geni. Viwanja vya ndege nao vinafanya hivyo hivyo, huko vya dunia vinafanya hivyo hivyo. Shirika linapangiwa, wewe utatua Terminal 3, wewe utatua Terminal 1, wewe utatua Terminal 4. Mwenye mamlaka hayo ni yule operator wa uwanja. Huwezi ukatoka na ndege yako tu ukasema mimi nitatua popote ninapotaka mimi mwenyewe. Si lazima upangiwe. Kwa sisi tuna usafiri wengi hapa, tunasafiri tunayaona yote haya. Sasa hichi ndicho kilichofanyika. Na unaposema kwamba hakuna ushindani, ushindani sasa unajiuliza, ushindani kwenye jengo, ushindani kwenye uwanja, nalo ni swala. Kwa tunasema kwamba kilichofanyika ni kuongeza uboreshaji wa huduma zinazotolewa, kuboresha huduma zinazotolewa katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume kwa kuongeza sasa wale watoa huduma ground handlers kutoka wawili waliokuwepo sasa watatu, na ushindani uko pale pale. Mashirika yote 34 yana uhuru, hayajalazimishwa, yana uhuru wa kwenda kwa handlers wanaomtaka wao kupata huduma. Kwamba hili nilisisitiza, wana uhuru, na yapo mashirika ambayo yameamua kuenda Zati, yapo mashirika ambayo yameamua kuenda Transworld. Na sisi kama serikali, kama wizara, baada ya kuona sasa jengo tulilonalo la Terminal 3 nalo limezidiwa, na hasa wakati wa peak hours, tunafikiria kuongeza space kwa kufanya extension kwenye ile Terminal 3. Serikali inafikiria hivyo kwa haraka sana, kabla hata ya kuanza Terminal 4, basi tuongeze space ili sasa ndege ziweze kuhudumiwa kiurahisi zaidi na kuondoa ule msongamano wa abiria, hasa kama ndege tatu au nne zinafika kwa wakati mmoja. Jengo letu la Terminal 3 lilipojengwa, lilijengwa kwa uwezo wa kupokea abiria milioni 1.6. Lakini sisi tunawapenda wageni waje na tunaitangaza Zanzibar kiutalii. Kwa hiyo wageni wanahamasika, wanakuja kwa wingi zaidi. Mikutano mingi sana ya kimataifa sasa hivi inafanyika hapa Zanzibar, wageni wengi wanakuja, wanavutika na hali ilivyo ya visiwa hivi, wanavutika na hali ya usalama uliopo Zanzibar na Tanzania. Mwaka jana tumepokea abiria 1.8 million. Sasa hiyo ni faida. Mashirika yameongezeka sasa yako 34. Tutaongeza nafasi katika Terminal 3 kwa maana ya kujenga jengo jingine, lakini huku tukizingatia kwamba baada ya kumaliza ujenzi wa hiyo extension, huduma zinazofanywa sasa hivi katika Terminal 2 zitahamia kwenye jengo hilo jipya la extension, ili tutoe nafasi kwa serikali kulijenga upya jengo la Terminal 2. Sasa hayo ndo maendeleo ambayo yanafanyika katika nchi chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hiyo ni mipango na vision yake, na sisi tunaomsaidia tupo hapa kutekeleza vision hiyo.
Sasa ningeomba wananchi wakafahamu wapi tupo, wapi tunakwenda na dhamira ya serikali katika maeneo yote hayo ya bandari na uwanja wa ndege. Leo nimesema kwenye bandari, niseme machache tu, lakini kuna mipango mizuri sana ya ujenzi inayoendelea hivi sasa ya bandari ya Mkoani, ili kuifanya bandari ya Mkoani nayo meli za mizigo, meli za makontena ziweze kufika pale na kuweza kushusha mizigo. Container yard tayari imeshajengwa katika eneo hilo la Mkoani. Tumeshafunga mkataba wa ujenzi wa bandari ya Shumba na ujenzi wake utaanza karibuni. Sasa hivi uko katika masuala ya design. Wete, bandari ya Wete nayo inafanyiwa upembuzi yakinifu. Tuna mpango pia wa muda mrefu wa kujenga bandari ya Kizimkazi. Kwa mambo yako mengi sana na tumeya prioritize ili yaweze kutekelezeka, na inshallah yatatekelezwa moja baada ya moja. Mwisho kabisa, niombe ushirikiano mzuri sana, mshirikiano wa nyinyi waandishi wa habari kuhabarisha wananchi, kutoa taarifa sahihi, lakini vile vile niwaombe wananchi watoe ushirikiano na serikali yao, watoe ushirikiano kwa kusikiliza haya tunayoyasema, watoe ushirikiano pale miradi inapotekelezwa katika maeneo yao, kama kule Mangapwani, watoe ushirikiano unaostahiki. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, na kama kuna masuala nayakaribisha, na kama nilivyosema sitajibu peke yangu, maelezo nimetoa peke yangu, lakini katika majibu tutajibu na watendaji waliopo hapa. Karibu Sheikh.